Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nami nimshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa fursa hii kusimama mahala hapa mbele ya bunge lako tukufu kuweza kuhitimisha hoja ambayo nimeitoa leo asubuhi. Pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara nyingine tena kwa kuendelea kuniamini niongoze wizara hii, lakini nimshukuru kwa sababu yeye ajenda hizi ambazo leo tunazijadili hapa, yeye ndiye jemedari ambaye aliona mbali akaona na iwe hii wizara hii imebeba hatima za Watanzania, wizara hii itengwe kutoka kwenye idara ya pamoja na afya ili iweze kufanya mambo haya ambayo yalikuwa awali hayazungumzwi kwa kina na mapana yake. Hivyo shukrani zimwendee yeye aliyeianzisha kazi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe shukrani kwa wasaidizi wangu katika wizara hii inayoiongoza wakiongozwa na Katibu Mkuu Dr. Sefu Shekalaghe pamoja na msaidizi wake Wakili Amon Mpanju. Lakini katika yote nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wangu Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamisi mbunge ambaye ametoka kutoa mchango wake hivi sasa kwa msaada mkubwa anaonipa katika kuiongoza wizara hii. Siyo rahisi. Mheshimiwa mbunge Mwanaidi Ali Hamisi, hakika watu wa jimbo lako wamepata chombo cha uhakika, na Mungu akujalie uendeleze kazi ya utumishi wa watu. Nitoe shukrani nyingi kwa kamati yangu ya huduma za ustawi na maendeleo ya jamii ikiongozwa na mwenyekiti Mheshimiwa Fatuma Tofiki mbunge pamoja na makamu wake Mheshimiwa Ulida kwa uongozi mzuri uliofanya tuweze kufanya haya tuliyoyatekeleza na kuyawasilisha mbele ya bunge lako tukufu. Lakini shukrani ziende kwako mwenyekiti kwa kuongoza mjadala huu siku ya leo. Hakika mjadala huu umekuwa na tija, sisi umetubariki sana, sisi tumefurahi sana kuileta hotuba hii ambayo wabunge wameisoma, wameichambua, wameitathmini, wameitolea maoni na mapendekezo. Kwetu sisi ni faraja kubwa kupika chakula ukakipeleka mbele watu wakaja wakala. Kwetu sisi ni faraja kubwa kuona tumeanzisha mziki watu wakaja kucheza pamoja na sisi. Hii ndiyo kazi tuliyokuwa tunaisubiri miaka yote, kwamba wizara hii ni mpya, wizara hii ni pana. Kuna mbunge amesema hapa, wizara hii ni kubwa pengine kama TAMISEMI. Mimi kila siku huwa nasema hii ichukue bahari ya Pasifiki, ilete Atlantiki, ilete Mediterranean Ocean, uilete na Black Sea na zingine, ndio unatengeneza wizara ya mambo ya jamii. Kazi kubwa niliyokuwa nawaza mimi, hizi ajenda tunazozibeba na kuziinua, tunainua pamoja au tunainua sisi wizara hii ya jamii peke yetu? Leo nimefurahi na kubarikiwa sana sana, Mheshimiwa Mwenyekiti na bunge lako tukufu na wabunge wako, kwa sababu kile nilichokuwa nakitamani kwamba wachambue sauti iwe nene ikue, leo nimekiona. Ile kazi ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alinituma nikaanzie wapi? Nakumbuka nilianzia kwenye ajenda hii ya MTAKUWA ambayo nitaisema mbele, ambayo imechangiwa na wabunge wengi, kwamba hili ni pori, naanzia kushoto kulia. Lakini leo nashukuru kazi ya kunyanyua jamii ielewe, maana nyinyi ni wawakilishi wa jamii. Nina imani mmeyatoa kwenye jamii, jamii imeelewa na imemiliki hii wizara yao wao wenyewe. Sasa vile vipaumbele ambavyo wao walikuwa wanadhani tu kwamba nikienda kwenye baraza la madiwani nimtume diwani wangu akaseme afya, akaseme maji, akaseme umeme, akaseme mifugo, akaseme kilimo, akaseme elimu. Leo nchi nzima imepindua ajenda, inasema ustawi na maendeleo ya jamii ni ajenda ya kipaumbele. Mimi hili limenibariki Mheshimiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri wangu, niwapongeze sana waheshimiwa wabunge, wa mawaziri Ambao ni wa kisekta, ambao katika jukumu la uendeshaji wa hii wizara tuko pamoja, wamesimama, wamesema walioyasema. Sitarudia, nitaongezea pale ambapo wao hawakupita. Hivyo ni washukuru sana. Tumepokea pongezi, asanteni. Tumepokea, sisemi lawama, nasema changamoto, sio hasi, chanya, ambazo hizo ni petroli ya kutupeleka sisi mbele, kutoka kwa wajumbe wabunge wote wa bunge hili. Tunapokea kwa mikono miwili kabisa, ni haki na ni halali mlioyasema waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja zimekuwa nzuri sana. Hivyo basi naweza nisijibu kila hoja, lakini najaribu kuangalia zile hoja ambazo zimechangiwa na wengi sana. Nilivyotoka hapa nilikwenda kuchapa mwenyewe kwa mkono wangu. Wabunge wangapi wakati tunakwenda break walikuwa 15, na hoja zao nikazichapa kwa mkono wangu kutaka kujua kwenye variables ipi imechangiwa sana. Bunge hili toni ya leo wameongelea katika sura nzima mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili mpaka breki ulichangiwa na wabunge 12 kati ya 15. Ina maana karibu wote walilia na mmomonyoko wa maadili. Kumekuwa na maneno yakitumika hapa kwa Kiswahili, ushoga, ushoga, ushoga. Sisi tunapenda kusema kama serikali kwamba hii ni dalili mojawapo ya matendo ya mmomonyoko wa maadili kama yalivyo mengine yale. Mtu anakwenda kumchukua kuku anambaka mpaka anakufa. Tumeona na tumeshuhudia, na yuko ndani kafungwa. Mwingine juzi ameenda kumchukua nyoka akajivalisha, akauambia umma wa Watanzania yeye anafanya mapenzi na nyoka anapata hela. Maana huo ni ushirikina. Mimi nilitoka nikavaana naye nikamtafuta, nikamwambia nikuone, uje unieleze na hiyo nyoka ulikompata, maana huo nao ni mmomonyoko wa maadili. Walikuja Mbengo TV waliorusha lile tangazo, wakaomba radhi, wakatoa picha zote kule mtandaoni, na huyo mwenye nyoka aliyevaa alijificha. Baada ya kuona nitamtafuta kwa ushirikiano na mambo ya ndani, amejitokeza anasema mama, nakuja kukuona hivi Jumatatu nakwenda kukutana naye. Huo nao ni mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili una sura pana, lazima tuuongelee wote kwa ujumla wake, yakiwemo hayo yanayosema mapenzi ya jinsia moja, ambayo taifa hili lilishagundua miaka mingi iliyopita kwamba hili ni tatizo, na wakatengeneza sheria ambayo hapa juzi kulikuwa na swali humu bungeni lilijibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba ndoa za jinsia moja au mahusiano ya jinsia moja yapo kifungu cha 154 cha sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16 ya sheria ya Tanzania kwamba vitendo vya mapenzi ya jinsia moja au mahusiano kinyume na maumbile, iwe faragha au kwa makubaliano, ni kosa la jinai. Maana yake nini? Haya yote tunayoyasema yalishajadiliwa na bunge hili yakapitishwa kuwa sheria. Na leo tumepata takwimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, za kuonyesha wangapi wamechukuliwa hatua, mpaka wengine wamepewa PI kimya kimya, 64 wameondoka nchi hii na wanaendelea kuondolewa. Kuna kazi inafanyika kutokana na maelekezo ambayo mmekuwa mkitupa, na hususan kwenye bunge lililopita Mheshimiwa Spika aliagiza tukafanye hatua, na baadhi ya hatua mrejesho umetolewa hapa. Sasa niendelee kuliongelea hili swala la mapenzi ya jinsia moja kama sehemu ya mmomonyoko wa maadili kwa mbele kidogo. Kuna wengine wa bunge wameni challenge, mbona hatujakusikia Mheshimiwa Waziri ukizungumza kwa maneno yako? Ingelikuwa nakumbuka kanuni vizuri, ningekuomba utengue Mheshimiwa Mwenyekiti ili nionyeshe video hapa ambayo iko YouTube, wakienda wao ina dakika 3.19. Nikiwa Shinyanga tarehe 5 Disemba 2022 nilikwenda kwenye shule moja kufuatia tukio lililotokea Geita. Mtu mmoja alienda huko, mwanamume kavaa manyonyo, anafundisha watoto mambo kama hayo. Nilitoka nikakemea, na mkumbuka mpaka mheshimiwa diwani wa kata ile anaitwa Mheshimiwa Senzuli.
Tulifanya mkutano online na watu wa Geita, yule mtu akatafutwa na jeshi la polisi, na nilisema through my dead body, tabia ya kuwafundisha watoto vitu kama hivi kwa maneno kama hayo ambayo yameandikwa YouTube na nimeyatamka. Hivyo ndugu zangu, mniamini waheshimiwa wabunge na bunge lako tukufu kwamba mimi ninapambana kifilidimasho kweli kweli, sio kimchezo mchezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichokuwa nakosa ni hii toni. Hii toni ya leo, hii toni mwenyekiti, ndiyo nilikuwa naitafuta na leo imefika hapa, tumeisikia. Mimi nawashukuru sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti,